Vipi watu wangu, karibu kwenye GumzoNaEtii, ni kile kitengo unachokipenda, kitengo cha street zetu, na leo nimezamia kwenye street za Muitirithia ya maeneo ya Mwihoko. Nitakuwa nauliza wadau wangu wa Mwihoko maswali kadhaa. Swali la kwanza kabisa, kati ya mapenzi na pesa, ikiwa ni lazima utupe moja, utatupa gani? Utakuwa unasikia wanasemaje. Bro, unakuita nani?
Naitwa Shadrack.
Shadrack, una step maeneo gani Muitirithia?
Maeneo ya Muitirithia. Na stay hapa Mwihoko.
Sasa leo mwanzo kabisa karibu kwenye GumzoNaEtii. Alafu leo nauliza maswali kama mbili hivi ambayo ni very simple. Ikiwa ni lazima utupe moja kati ya mapenzi ama pesa, utatupa gani?
Ya, kulingana na mimi, mi naona kati ya mapenzi na pesa, haina haja niwafiche jamaa. Unaona? Kitu heri mi nirushe kado alafu nichukue kama penzi bwana. Juu kama penzi bwana, kupata kama penzi ni ngumu sana. Unaona? Sasa mimi nikipata kama penzi, kila kitu iko sawa. Juu hiyo penzi itakujanga tu pole pole. Unajua venye unaendelea kuwa na kama penzi na kado kupata ni simple. So unajua hivyo. Sasa ndio venye mimi na decide upande wangu. Unaona? Ni hivyo tu. Kama penzi ni kazuri sana.
Swali la mwisho kabisa. Ni nini unachukia lakini unapata unachukia tu bila sababu? Ni nini unachukia katika maisha yako bila sababu?
Haya. Kitu yenye mimi nachukia kwa maisha yangu ni kukua msoto. Yaani jamaa unapata tu yani uko msoto tu bana, hata huna kobole kwa mfuko bwana. Hiyo kitu ndio yenye mimi nachukia kwa maisha yangu bwana. Lakini kama pesa nikipata, anakuwa tu niko sawa, unaona? Nakuwa tu anajiona niko sawa, eh? Niko sawa kabisa.
Alafu swali la mwisho mtu wangu. Unafaa kulipwa pesa ngapi ili uweze kumla buibui aliye hai?
La, sasa mimi sasa buibui ni nini kwanza? Buibui ni nini?
Buibui ile wanaita spider katika kizungu.
Ni spider. Sasa mimi kulingana na mimi sasa ukiniambia mambo na buibui na spider hiyo, mimi hati kukula spider.
Wanafaa kukulipa pesa ngapi ili uweze kumla buibui aliye hai?
Kukula buibui aliye hai, yani spider huyo. Ai. Kati wanilipe ili mimi nimkule.
Utalipwa, unafaa kulipa pesa ngapi?
Aya. Sasa hiyo mimi nikipata hiyo buibui au spider hiyo, bora nipate tu ndio inaitwanga nini omutwalo 1000 tu. Only 1000. Mimi nakukulia hiyo kitu bana.
Shukrani. Sikia wanasemaje? Mwanzo wanakuita nani?
Naitwa Jocelyn.
Jocelyn na Ivy.
Ivy.
Swali mbili pekee kwa ajili yenu. Swali la kwanza, ikiwa lazima utupilie moja mbali kati ya mapenzi ama pesa, utatupilia gani mbali?
Pesa.
Mbona unasema hivyo?
Mapenzi ni muhimu kuliko pesa.
So hiyo wewe huwezi kukaa bila mapenzi?
Siwezi. Mapenzi muhimu.
Sasa sawa. Alafu unasemaje wewe utatupilia gani mbali?
Mimi nitatupilia pesa.
Yaani pia wewe unasema hivi hauwezi ukakaa bila mapenzi?
Siwezi manzi. Lazima nipendwe. So lazima ni vibe. Lazima.
Okay. Swali la mwisho kwako Jocelyn. Ikiwa lazima mtu akulipe ili uweze kumla buibui aliye hai, alive spider, anafaa kukulipa pesa ngapi ili uweze kumla buibui aliye hai?
Tuanzia 1.5 million ndo tuone hizo story kutakuwa aje. Sawa.
Yaani wewe ukishaona hivi 1 point, 1 point unamtafuna vibaya.
1.5 Vibaya tena sana.
Na wewe hivi unafaa kulipwa pesa ngapi ili uweze kumla buibui aliye hai?
Kutoka 2M. Najua huyo buibui si kitu hivi hivi. So
kitu. Kwa hii maisha pesa ndo kila kitu.
Na sasa juu pesa ndio kila kitu, ikiwa lazima mtu akulipe ili uweze kumla buibui aliye hai, anafaa kukulipa pesa ngapi?
Mimi anaweza nilipa, yani mimi siwezi kula. Siwezi kula buibui.
Hata ulipo pesa ngapi?
Siwezi kula. Siwezi.
Sasa wewe Mtiti, ni pesa ngapi unafaa kulipwa ili uweze kumla buibui aliye hai?
Hadi 30 bob iko sawa. Ama hebu nikonfirmie Brukenge ni pesa ngapi kumla kichwa?
Sawa sawa. Okay. Mwisho, swali la mwisho kabisa, ni nini unapatanga unachukia tu bila sababu, without any reason?
Manchester United.
Unachukia Manchester United bila sababu?
Kabisa bila sababu.
Manjoro, nini unachukia kwa maisha bila sababu?
Siasa. Siasa.
Unajipata tu unachukia tu yani bila sababu yote.
Ndio hiyo siasa sasa.
Wazi watu wangu.
Naitwa Vin.
Vin na
Tracy.
Tracy, leo nina swali rahisi sana kwa ajili yenu. Swali la kwanza, ikiwa lazima utupilie moja mbali kati ya mapenzi ama pesa, utatupilia gani mbali?
Mapenzi.
Mbona unasema hivyo?
Okay, love is hurting. Alafu it all depends with the person unaweza ukuwa umepata. Personally, naweza tupilia mapenzi juu of the heartbreaks zenye tumepata. Alafu I will go for love juu najua nikiwa na pesa I will get the what I want.
Alright. Sawa sawa, na sababu umesema yani wewe itabidi umetupilia mbali mapenzi, pesa ndo utachagua. Ni pesa ngapi mtu anafaa kukulipa ili uweze kumkula buibui aliye hai?
Eish.
If you were to be paid, unafaa kulipwa pesa ngapi ili uweze kumla buibui aliye hai?
Ikishafikia hapo I will go for love. Buibui aliye hai.
Yaani huwezi kumla buibui aliye hai hata ukipatiwa pesa ngapi?
Ay, hapo ni ngumu kidogo.
Sawa sawa. Wewe unasemaje, unaweza tupilia gani mbali kati ya pesa ama mapenzi?
Mapenzi tu. Mapenzi.
Mbona unasema hivyo?
Love ni scam. Yeah.
Wewe utambui kabisa mambo haya.
Hapana, mapenzi ni scam. Lakini okay, sometimes unaweza sema ukipata mtu mwenye ni mkweli ni sawa, but venye tuko sahii, penye dunia imefikia, unless sidhani, na prefer tu pesa.
Alafu swali la mwisho, ni nini unakichukia bila sababu kwa hii dunia? Hakuna.
Hakuna.
Wewe ni nini unachukia kwa hii dunia bila sababu?
Mapenzi. Nachukia mapenzi.
Na huna sababu ya kuchukia?
Okay, oh, bila sababu.
Ni kile unachukia bila sababu.
Kile nachukia bila sababu, I would rather think of it, but without a reason. Oh, to be a lesbian or gay.
Alright. So you have no reason for that.
I don't have a reason because ukiwa lesbian kuna wenye wako na valid reason ya kukaa lesbian. So siwezi kuwa na reason ya kuchukia kukaa lesbian, but I hate it.
Alright, shukran sana kwa vipi bro?
Fiti.
Wanakuita nani?
Difre.
Difre, karibu kwenye GumzoNaEtii.
Yeah.
Alafu leo nina swali kama mbili hivi very simple. Swali la kwanza kabisa, ikiwa lazima utupe moja kati ya mapenzi ama pesa, yani useme potelea mbali moja, utatupa gani?
Hapo unaweza tupilia mapenzi mbali. Yeah, pesa muhimu. Yeah. Cause pesa inatengeneza, inaleta mapenzi. Yeah.
Hapo sawa. Alafu hivi ikiwa lazima mtu akulipe hela kiasi fulani ili uweze kumla buibui aliye hai, anafaa kukulipa pesa ngapi?
Kwa mimi kaa dhao mbili au dhao moja mimi naweza. Yeah.
Unamsaga vibaya sana.
Mbaya sana.
Sawa sawa. Alafu ni nini kwa maisha unachukia lakini hauna sababu ya kuchukia? Unaona unachukia tu for no reason.
Kenye nachukia for no reason ni vile maisha ya dunia inakaa. Yeah.
Inakaje kwani?
Inakaa ngumu, rahisi, ngumu, rahisi. Yeah.
Wazi wazi, si tupatane pale kwenye GumzoNaEtii. Hakikisha kwamba una subscribe, sio?
Yeah.
Wazi wazi.
Mimi naitwa Brighton.
Brighton, karibu sana kwenye Gumzo. Hivi ukiambiwa lazima utupe moja kati ya pesa ama mapenzi, utatupilia gani mbali?
Heri mapenzi ipotelee.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu mapenzi inafanya mtu anakuwa na stress, anafikiria mambo mingi, hadi unapata mtu amekuacha, unaanza kufikiria, lakini pesa kitu ya maana sana.
Wakisema lazima ulipwe ili uweze kumla buibui aliye hai, unafaa kulipwa pesa ngapi?
Ai, mimi hata bure naweza kula.
Wewe hauogopi?
Siogopi kitu yoyote hapo.
Kitu kidogo sana hiyo.
Hiyo ni kitu kidogo kwangu.
Swali la mwisho kabisa mtu wangu. Hivi ni nini unachukia katika maisha yako lakini hauna sababu ya kuchukia?
Kuchukia ni tasema nini, ni kitu kama kutusiwa tu hivyo tu.
Unachukia kutusiwa?
Na kukufa. Kukufa nachukia sana.
Kuita nani?
Mimi naitwa Ray.
Mimi naitwa Dogo.
Regan.
Regan, Dogo na Ray. Shwari kabisa. Swali la kwanza kwako Ray. Yaani hivi ukiambiwa lazima utupe moja, yani useme potelea mbali kati ya pesa ama mapenzi, itakuwaje?
Mapenzi ipotelee mbali bro.
Wewe
Hey, mimi sitambui mapenzi, mimi natambua pesa bro. Unajua ya saa hii mapenzi bro.
Sioni penye tafikisha nayo. So mimi na prefer pesa.
Okay. Unasemaje dogo?
Mimi nasema pesa first. Haya mapenzi sioni inaweza nisaidia. Yeah.
Au utambui?
Yeah, sitambui mapenzi.
Hapo Riga anasemaje?
Pesa.
Mbona hivyo?
Sitambui bwana. Mapenzi sitambui. Na pesa.
Okay. Alafu ikiwa lazima mtu akulipe hela kiasi fulani ili uweze kumla buibui aliye hai, utataka ulipwe pesa ngapi?
Bro, ukinipatia 10 million mimi nakubali.
Buibui.
Nipe 10 million mimi hapa nakubali. Si ni do bana, basi anijenga huko mbele. Yeah.
Hautaogopa?
Sasa ogopa. Sasa niogope nini na nataka pesa. Yeah.
Alafu Ria hapa wewe utahitaji pesa ngapi ili uweze kumla buibui aliye hai?
Milioni mingi, mingi ni moja tu. Bro, sasa kumekauka, si uongo. Buibui bila kula unapea ngiri inaendelea maisha yangu, si unaelewa ya? Mimi nakubali tu ngiri moja nisha namalizana na hiyo buibui.
Hapo sawa.